Operation ambayo nimesema inaendelea, tumefanikiwa kuwakamata hawa madereva ambao wa kwanza anaitwa Suleiman Saidi Magoti. Huyu umri wake ni miaka 36. Huyu ni dereva ambaye amekamatwa jana akiwa anaendesha gari namba T 763. Hii ni DNB aina ya Toyota Hiace. Gari hii ni ya kubeba abiria. Inafanya safari zake kati ya Kakebe kwenda uwanja wa ndege hapa jijini Mwanza. Huyu alikutwa anaendesha gari hilo akiwa na abiria akiwa amelewa. Wa pili, Elias Samuel Michael, miaka 28. Huyu naye ni dereva aliyekamatwa akiwa anaendesha gari namba T 665 DPF Toyota Coaster. Ruti yake kwenye gari ya kubeba abiria ni kutoka Kisesa kwenda Usagara. Naye pia alikutwa akiwa amelewa baada ya kupimwa. Watatu ni Ramadhani Rashidi Athmani, miaka 56. Mtu mzima huyu, anaendesha gari lenye namba za usajili 680 T 680 BKN. Hii ni aina ya Toyota Hiace. Inafanya safari zake kati ya uwanja wa ndege wa Mwanza kwenda Nyashishi. Naye alikuwa amelewa. Wanne ni Joel Ringo, ana miaka 36. Huyu ni mkazi wa Nyakato Meko. Yaani naye ni dereva anaendesha gari lenye namba za usajili T 397 DWG aina ya Town Hiace. Huyu naye alikuwa akiendesha hiyo gari yake akiwa pia amelewa. Watano ni Fidelis Ayubu Rongongo, miaka 27. Huyu anaendesha gari lenye namba za usajili T 979 EEB Toyota Crown. Hii gari ni ya private car, lakini naye alikutwa akiendesha gari akiwa amelewa. Wa sita ni Shabani Maneno Siraji, miaka 55, naye alikuwa akiendesha gari namba T 622 CGN Toyota Hiace ambayo inafanya safari zake kutoka Ilemela kwenda Nyashishi. Huyu naye alikutwa akiendesha gari hiyo ya abiria akiwa amelewa. Hawa wote walipatikana na leseni zao ambazo kwa ufupi ina maana wamezitumia isivyotakiwa. Unavyokuwa na leseni inabidi uwe dereva ambaye unafata sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani kabla ya kuanza kuendesha vyombo vya moto. Walitakiwa wajionye kwamba hawajakunywa pombe hata kidogo. Ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya usalama wao wenyewe, magari yao, watumiaji wengine wa barabara na miundombinu ya serikali. Vyote hivyo hawajaviangalia, wakajikita kwenye ulevi. Sasa kama ambavyo nimesema, hatuwezi kuwafumbia macho tena madereva wa aina hii. Tayari mkuu wa usalama barabarani ameshawafungia leseni hizo. Ameshawafungia leseni kwa kipindi cha miezi 6. Ndani ya miezi 6 hawatakiwi kuendesha chombo chochote cha moto barabarani mpaka watakapokuwa wamekwenda kupata mafunzo katika vyuo vinavyofundisha mambo ya usalama, udereva na maadili mazuri ya udereva. Hatuwezi kuendelea kuwa na madereva ambao wanalewa pombe alafu wanabeba abiria huku wakihatarisha maisha yao. Hiyo tumekataa. Ulevi na kuendesha vyombo vya moto ni marufuku katika mkoa wa Mwanza. Na nimewaagiza askari wa usalama barabarani, moto ni huu, moto ni huu, mpaka tutenganishe ulevi na kuendesha vyombo vya moto. Tutaendelea kuchukua hatua. Kwa hiyo RTO, hizo leseni hawa hawataruhusiwa kuendesha magari mpaka miezi 6 ipite, na waende kwenye vyuo wakasome, watainiwe upya kama watu wapya wanaotaka kuomba kuendesha magari. Taratibu zote zifuatwe. Tumechukua hatua hizi kali ili iwe mfano kwa watu wengine wanaofikiria kulewa pombe na kuendesha vyombo vya moto.